Tunapowakataa wa vijana wataharibu watoto wetu. Watoto wetu hawako salama, watoto wetu hawachezi mbinguni. Hakuna anayezaa mchungaji, hakuna anayezaa malaika, tunazaa wanadamu. Hawa tuwatie moyo vijana, tuwatie moyo kama ninyi mnafanya kazi, tuseme na ninyi kwa amani, ili watoto wetu pia wapone. Hawako salama watoto wetu.
Hivi mchungaji, katika kusoma kwako Bible na vitu vya namna hiyo, kuna mstari ambao labda unaonesha kwamba Mwenyezi Mungu anaweza akamjaji mtu kutokana na outlook yake, yani muonekano, kwamba style ya nywele, mavazi anayovaa na vitu vya namna hiyo, inaweza ikampelekea mtu kama moyo wake uko safi, alafu muonekano wake kidogo sio ule ambao watu wanatarajia, inaweza ikawa ni shida kwa Mwenyezi Mungu.
Bahati mbaya hawa watu hawaishi na Mungu, hawa watu wanaishi na wanadamu, ndio shida yake. Ukiwa ovyo ovyo, si unaishi na watu. Mungu anaweza kuangalia moyo, hiyo ni kazi ya Mungu. Mwili tunaangalia sisi. Huwezi kuvaa ovyo ovyo mapaja yako nje useme Mungu anaangalia moyo. Mpelekee Mungu moyo. Sisi tunaangalia mwili, muonekano wako. Ndio maana anaandika kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, mtu yoyote asiudharau ujana wako, uwe kielelezo kwa mwenendo, mausemi na tabia. Kielelezo, yaani watu wakuoneje? Unajua, si unaishi na jamii, jamii zina utamaduni wake. Mimi sasa hivi siwezi kuvaa taulo nikafungia ndoa, kwani taulo sio vazi. Yaani watangaze ndoa unaniona nimetokeza na taulo kifua nje. Muonekano, sisi wanadamu tunaangalia muonekano wa nje. Moyo mpelekee Mungu, lakini muonekano tuangalie sisi unaoishi na sisi. Kila jamii ina utamaduni, ina tabia zake, ina mila na desturi zake. Hata kama hawajaandika lakini wanakubaliana hivi. Leo mtu ukivaa sketi wanakushangaa ujue. Kwa mtazamo wetu. Nchi nyingine ukivaa sketi ndio vazi la heshima. Kama kule wamekubaliana kwa mtazamo na nini, hamna shida. Dhambi ni makubaliano. Tumekubaliana vipi ujue? Ukikiuka hapo mwanamume umetoboa kipini hapa puani, watu wanakushangaa. Mara nyingi tumekubaliana ni mambo ya wanawake. Sisi tunakutazamaje pia? Manake moyo mpelekee Mungu. Mapaja unaweka nje, tupelekee sisi. Funika mapaja yako. Unamuonesha nani? Vaa vizuri ule muonekano wako. Ujue muonekano unamfanya mtu apate mambo ya maana, aonekane ana heshima hata kama jambazi. Hata kama tapeli akivaa vizuri, ana muonekano mzuri, watu wanamkubali ujue. Maana mara nyingi moyo ni jambo la Mungu. Moyo peleka kwa Mungu. Muonekano tupelekee sisi wanadamu. Unaonekanaje? Ndio watu wanasema Mungu anaangalia moyo. Moyo mpelekee Mungu, kapata nini huko? Muonekano tupelekee sisi wanadamu. Unaonekanaje kama tulivyokubaliana? Mimi hapa mchungaji tumekubaliana tuvae joo. Mimi naingia na bukta na singlet na kanda mbili. Wananipeleka Muhimbili, wanajua mgonjwa tayari. Hata kama siumwi, hata kama hana kichaa, watasema ana changamoto ya afya ya akili. Mojawapo ya taasisi tumeisajili juzi, nimefuata cheti Dodoma. Kuna tofauti ya ulemavu wa akili, kuna tofauti ya ugonjwa wa akili, kuna tofauti ya afya ya akili. Afya ya akili ni utimamu wa akili, sio ugonjwa. Kuna tofauti ya changamoto ya afya ya akili. Wakikuona unaishi tofauti na jamii na tabia tofauti na jamii, watu wanasema huyu ana changamoto ya afya ya akili. Akili anazo, sio mgonjwa wa akili, sio mlemavu wa akili, lakini akili yake ina changamoto. Kwa hiyo ni vizuri hata muonekano kwa watu. Kwa watu muonekano ni vizuri sana. Huwezi mwanamume ukavaa kanga kama vile tulivyokubaliana, umejivika kanga tu, sio sawa. Umepiga lipstick mwanamume, Mtazamo wetu sisi kawaida ni mwanamke ndo anafanya hivi.
Unapoona wasanii wa kiume wanasuka nywele, wanavaa hereni, kwako wewe, kwa judgment ya haraka haraka, wewe unaweka katika kundi gani?
Pale mambo ya sanaa yanabaki kuwa mambo ya sanaa, lakini haiwezi kuwa endelevu. Mara nyingi wasanii wanataka muonekano fulani. Anavaa uhalisia wa namna fulani. Hata hapa mtu wa kawaida akitaka kuigiza kama mchungaji atavaa kola, unajua. Lakini sio mchungaji. Atavaa joo lakini sio mchungaji. Kwa muonekano, kwa sababu ya sanaa ni vizuri, lakini asiwe maisha yote. Hata mwanao akikuangalia anaona baba kama demu. Hii anaweza kustuka mwanao ujue. Mwanamume atakiwa kuwa na ndevu, unaona? Akifuga ndevu hamna shida. Amevaa vizuri hamna shida. Lakini hata watoto wako wanaona tabu. Wakati mwingine wanataniwa na wenzao shuleni ujue. Baba yako demu, unaona? Yaani watoto wanapata tabu ujue. Umeweka vifuu kila wakati kwa ajili ya sanaa. Haleluya. Maana unatakiwa uhusika kwenye sanaa, muonekano kwenye sanaa, lakini yasiwe maisha yote. Wale watoto unafundisha nini? Wakati mwingine mtu anazaliwa hajijui kama mwanamume au mwanamke. Maelekezo na muonekano unamtengeneza awe dume. Maelekezo na muonekano unamtengeneza awe jike.
Sasa wakati anakuona baba heleni, mama heleni, baba kipini na lipstick na mama lipstick. Mtoto baadaye akiwa nini, watu wanamfanya chakula, utalalamika vipi? Umemtengeneza tayari tangu utoto hajaona dume, dume lenye ndevu, dume inanukia kama beberu, unaona? Dume lilovaa jinzi gumu, dume ambayo nywele zake anaweza kutengeneza rasta, sio mbaya. Rasta sio mbaya, rasta ni kizazi cha Suleiman, Mfalme Suleiman na Malkia wa Sheba kutoka Kushi Ethiopia. Akazaliwa Rastafari, akina Haile, akina Jah People, sio mbaya. Lakini mambo mengine tena ya vipini na nini na heleni, haya mambo mengine tena haya. Wa makabila mengine wa Masai sawa, lakini kwa sisi Waswahili, kwa Waswahili inakuwa tabu kidogo. Lakini kwenye muonekano wa sanaa, haleluya, kwa ajili ya muonekano. Kuvaa vifuu mwanamume kwa haraka haraka, wakati mwingine kumwandaa mwanamke na unataka haraka haraka, anachelewa, mwenyewe unasonga mbele. Sisi unavalia gauni unachana, safari inasonga mbele. Nafasi ya mwanamke unacheza wewe, yote hiyo sawa kwenye sanaa, lakini yasiwe maisha yote. Umerudi nyumbani baba umevaa gauni na vifuu viko hapa kama una matiti na watoto wanaona. Baba umepaka lipstick na wanja nyumbani. Unafundisha watoto kwa nini? Kwa mashoga baadaye. Watoto wetu mashoga, wewe mwenyewe umetengeneza, wamekuona wewe ujue. Kwa hiyo ile kwenye mambo mengine ya maisha sio sawa. Lakini kwenye sanaa tiki. Rasta kwenye sanaa, rasta hata kwenye maisha yote sawa. Wanawalaumu rasta, rasta kwenye maisha yote ni sawa. Ile ni kama alama ya Samson Manoa kwenye Waamuzi, kitabu cha Waamuzi. Alama ya Malkia wa Sheba alizaa na Mfalme Suleiman kutoka Kushi Ethiopia, akazaliwa kizazi cha Rastafari. Rastafari kama dini ya Mwafrika. Tatizo tu ni ile ganja. Wanafanya ganja kama chakula cha Bwana. Zingekuwa ganja, zingekuwa ndumu, maisha yanasonga mbele tu. Kwa hiyo mimi naona kwa wasanii kwa ajili ya sanaa safi. Wanasema hata hizi nguo kuning'inizwa wanavaa nusu ilikuwa kwa ajili ya sanaa safi. Isiwe tena ndio maisha yote yako hivyo. Maisha yote yanakuwa sio sawa.
Kumekuwa na trending fulani ya madhehebu, yani madhehebu unakuta wote ni Wakristo, ila kuna madhehebu tofauti tofauti. Dhehebu hili lina wapingawa, yani watu wa dhehebu hili wanaona kama wao wako sahihi, wao ndo wanaenda katika upande wa Mwenyezi Mungu zaidi kuliko hawa, na watu unaona wanakinzana, lakini imani yao ni moja, wanatumia Bible ile ile. Hii inasababishwa na nini, mchungaji?
Madhehebu hayataisha duniani. Umoja wetu uko kwenye umoja wa kiroho. Bwana mmoja, Roho mmoja, ubatizo mmoja, umoja wa kiroho. Huo utatuunganisha kwamba tunamtaja Yesu tu. Hatutaji jambo lingine. Lakini madhehebu hayataisha. Madhehebu ni kama majina, madhehebu ni kama magari, Prado, unakuta mara Suzuki, majina hayo. Ile kupingana ndio binadamu. Kila mtu anaona kitu chake bora kuliko kingine. Hao ndio wanadamu. Na hii ndio iliyoua kanisa Asia, Mashariki ya Kati, kanisa lilisha kupingana. Nyaraka zote za Paulo anaandika kwa ajili ya kupingana pingana. Lakini madhehebu hata Yesu aliwaruhusu. Wale wanafunzi walipoona watu wakihubiri wakasema wale mbona wanafanya wanataja jina Yesu, wanataja jina lako. Kwa Yesu akasema asiyekuwa kinyume chenu